Bwana asema, nimtume nani? Nani, nani atakaye kwenda badala yetu? Nani, nani atakaye kwenda badala yetu? Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume, nitume mimi Bwana. Wa 445. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, mmechaguliwa na washirika wenzenu ili kushika wajibu wa uzee wa kanisa katika ushirika huu. Sasa naomba kwa makini kabisa msikilize maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu. Ni naomba sasa wale wasomaji wote waweze kufika mmoja baada ya mwingine kwa ile mistari kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Karibuni wote hapa juu. Washarika, naomba tusimame.
Nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
Amen.
Wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa mioyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo katika lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Amen.
Nitume mimi Bwana, nitume. Ndugu zangu wapendwa, Mungu awabariki mpate kuzingatia maneno hayo maishani mwenu. Na wajibu wenu ni kama ulivyo katika katiba yetu ya dayosisi ambayo ilikwisha wasilishwa kwenu. Na sasa niwaulize, mnakubali kupokea wajibu wa uzee wa kanisa kwa msaada wa Mungu? Kama ndiyo, mjibu ndiyo. Mungu atusaidie. Naomba mwageukie washarika. Ndugu zangu wapendwa washarika, ninyi ndiyo mliowachagua wazee hawa kuwa viongozi wenu. Hampo tayari je sasa kuwatii na kushirikiana nao katika wajibu huu? Kama ndivyo, tujibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Naomba mgeukie madhabahuni.
Mungu awajalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wenu. Dr. Joyce Magezi na kuingiza katika wajibu wa uzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Penelimo na kuingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Kristo na kuingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa wazee wa kanisa katika usharika wetu huu wa Msasani na katika kanisa lako, ili wapate kuongoza washirika na watu wote. Tunakusihi wajalie busara katika uongozi wao ili watende yote kwa unyenyekevu. Uzibariki nyumba zao, nuru yako ipate kuwaangaza wote wanaowazunguka. Utusikie katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na kukulinda Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na mwenende kwa amani ya Bwana. Amen. Hongereni sana. Naomba katibu wa baraza sasa aje awapokee. Makofi mengi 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 mengi. Mazita utatu nayo ni. Wakati hilo likiendelea na mkishamaliza mkitoa mikono hapo, basi mnaweza mkapita kwa mchungaji Kingu pale, mkampa mkono, mkaenda kuketi. Yuko pale, kwa hiyo anaonekana pale. Wimbo ubeti mmoja tu 429, tazama neema ya Mungu, kwamba akupa utume huu. 429, tazama neema ya Mungu. Mpite pale kwa mchungaji, mwende mkaketi. Tazama midomo yangu michafu sana, uichome kwa kaa la moto, unitakase. Uichome kwa kaa la moto, unitakase. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, oh, nitume mimi Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mmechaguliwa na washirika wenzenu kupitia vikundi ambavyo mnavitumikia ili kushika wajibu kwa mujibu wa nafasi zenu katika vikundi hivyo. Na sasa msikilize maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu. Wale ambao
Zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Amen.
Zebedayo, ninakuingiza katika wajibu wa makamu mtunza hazina katika kikundi chetu cha Brass katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema wewe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Wakioma, ninakuingiza katika wajibu wa makamu mwenyekiti kwa kuu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema wewe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Audrey Chando, ninakuingiza katika wajibu huu wa mwenyekiti kwa umoja wa wanawake katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Lady Kibona, ninakuingiza katika wajibu huu wa msaidizi wa mwazini katika kwaya ya umoja wa wanawake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Lucas Zakaria, ninakuingiza katika wajibu huu wa katibu msaidizi kwenye kikundi chetu cha Brass katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo asema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Grace Barongo, ninakuingiza katika wajibu huu wa mtunza hazina kwaya ya Uinjilisti Tumaini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Esther Kivuyo, ninakuingiza katika wajibu huu wa mwenyekiti umoja wa wanawake katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Gabagambi, ninakuingiza katika wajibu huu wa makamu mwenyekiti katika umoja wa wanawake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha. Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwapa hawa watumishi wako umetupa ili watumike katika nafasi ambazo wamechaguliwa, waongoze washirika na watu wote. Nakusihi wajalie busara yako katika uongozi wao, ili watende yote kwa unyenyekevu. Zibariki nyumba zao, nuru yao ipate kuangaza wote wanaowazunguka. Utusikie katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe ukiwa mdogo tu, nenda kwa ujasiri mkuu. Yeye aonaye toka juu, umtazama mwamini, wewe nenda na mtumishi ne oh, ne na mtumishi wa ukapande ukapande mbegu bora, nenda Kwa furaha